Natumai pia watu wengi wanamfahamu bondia Hassan Mwakinyo. Ni moja kati ya mabondia ambao wamepeperusha vyema kabisa bendera ya nchi ya Tanzania, na ni mara tu baada ya taarifa rasmi kabisa kutolewa, ni takriban siku moja imepita, TPBRC ambayo ni kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, mara tu baada ya kutangaza rasmi kumfungia kucheza ngumi bondia Hassan Mwakinyo kwa takriban mwaka mmoja pamoja na faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Hii imesababishwa na nini? Ni mara tu baada ya bondia Hassan Mwakinyo kuruka ama kugairi pambano lake ambalo lilikuwa linakaribia kufanyika ama lilikuwa linamgharimu kwa ajili ya kulifanya hilo pambano na bondia mwenzake hapa nchini Tanzania. TPBRC, kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, wametoa adhabu hiyo kutokana na Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni kama ilivyokujuza mnamo Septemba 29, 2023 katika pambano lake dhidi ya unaweza kusema kwamba bondia mwenzake Julius Indonga kutokea Namibia kwa madai ya promota kukiuka baadhi ya makubaliano hayo. Kwa hiyo ni mara tu baada ya maamuzi kama hayo kuchukuliwa na bondia huyu Hassan Mwakinyo, lakini mara tu baada ya taarifa kama hiyo kuzagaa mitandaoni, watu wengi sana walikuwa wanasubiri nini atazungumza Mwakinyo. Akukaa kimya, akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba ni hii leo nimeelewa mapema sana huu mchezo mchafu ni nia hofu pamoja na dhamira zenu mbaya ambayo hatima yenu ilitengenezwa kwa thamani ya pesa. Nafikiri sasa bila kupepesa macho tunalazimika kuweka vitu wazi waziwazi pia na hadharani. Kwenye hili itatokea tena ishu kama hii, kuwe na adabu ya maamuzi hususan kwenye mchezo wetu. Ni kweli pesa inaweza nunua haki na mtu wa inaweza nunua haki na utu wa mtu, lakini hiyo ni kwa mtu boya asiyejua thamani na haki zake za msingi. See you soon. Ni moja kati ya caption kali kabisa na yenye iliyozua gumzo mtandaoni, Mwakinyo akijibu mara tu baada ya kupokea taarifa rasmi kabisa kwenye vyombo vya habari na kutrendi kwamba amefungiwa kwa mwaka mmoja pamoja na faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania pasipo kujihusisha na ngumi. Ukipozungumzia Hassan Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao wamepambana mapambano mazito sana ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na ni moja kati ya mabondia ambao amepeperusha vyema kabisa bendera ya nchi ya Tanzania. Nini maoni yako kuhusu kufungiwa kwa bondia Hassan Mwakinyo? Je, unawatazamaje kuhusu mapambano ya ndondi ama mapambano ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania mara tu baada ya kushuhudia nowadays amechangamka sana tena sana, tukishuhudia baadhi ya mabondia ukiachana na Hassan Mwakinyo kwa taarifa kama hii, baadhi ya mabondia pia ambao wamefanya vizuri pia wakichangia kikubwa sana kupushi tasnia kama iwezo kachokataja kama watu kina Mandonga pia ni moja kati ya mabondia ambao wamekuja na upepo mzuri kabisa, lakini sisi tunamzungumzia Hassan Mwakinyo. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani unazidi kuzipata hapa hapa, mtu wetu wa nguvu. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii especially YouTube, basi unaweza kugusa kengele kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zaidi. Stick around.
Tunasema.